Na mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Leo Julai 29 tunayo taarifa za kimichezo, za burudani na taarifa nyinginezo nyingi, lakini cha muhimu zaidi kwako ni kufanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na kwa wakati wote unaweza kupata taarifa zetu kwa undani zaidi. Leo tunayo taarifa kutoka kwa klabu ya Yanga ambapo inasema uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa Lamine Moro kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka miwili. Lamine Moro ambaye pia amekuwa nahodha wetu wa msimu huu, na kwa pamoja pande zote mbili tumekubaliana kusitisha mkataba wake. Hivyo basi klabu ya Yanga tunamtakia Lamine Moro kila laheri katika maisha mapya ya mchezo wa soka kokote kule aendako. Ni taarifa kutoka kwa klabu ya Yanga ikiachana na Lamine Moro baada ya mkataba wake wa miaka miwili kuisha. Lakini pia Lamine Moro alizaliwa nchini Ghana mnamo mwaka 1994 na ametumikia mataifa matano ikiwemo Ghana, Afrika ya Kusini, Zambia na Ufaransa. Zambia amecheza jumla ya mechi 47 na magoli 14. Afrika Kusini amefunga goli 2, Ufaransa goli hajafunga goli, Ghana goli 6, Tanzania akiwa na Yanga amefunga magoli baadhi ya mbalimbali. Lakini pia nikwambie tu kihistoria, Lamine Moro aliwahi kukutana na sakasaka ama sekeseke ndani ya klabu yake ya Yanga na akiwa nahodha mkuu wa Yanga. Lamine Moro alisimamishwa katika benchi la ufundi la klabu hiyo na beki huyo pamoja na kocha mkuu kipindi hicho Nasreddine Nabi walikutana kwa mara ya kwanza tangu walipoachana Mei 14 katika mechi mbalimbali. Na baada ya nahodha huyo mkuu wa Yanga Lamine Moro kusimamishwa na benchi la ufundi katika klabu hiyo beki, na kutoa sababu mbalimbali ambazo zilijiri kipindi hicho, Lamine Moro alisimamishwa katika benchi hilo la ufundi, lakini waliachana akaendelea kucheza, akarejea tena mazoezini na baadaye kuwa na mapumziko mafupi, lakini pia akashiriki katika mechi za kombe la shirikisho la Azam, na lakini pia akaendelea na mgogoro mbalimbali ndani ya klabu hiyo na kuendelea kama hivyo kusimamishwa katika benchi la ufundi. Na hii ilitokea pia katika mchezo dhidi ya Namungo. Na baada ya kurejeshwa da mchezaji huyo alimekuwa akiishutumu uongozi wa Yanga katika mitandao mbalimbali ya jamii kwamba anatakiwa aongee kuhusu sakata lake na ili mashabiki wao wajue. Na taarifa mbalimbali zimekuwa za masimulizi ya malalamiko ya Lamine Moro na mambo mengi mbalimbali. Lakini pia si kwamba alikuwa ni mchezaji mbaya, kwa sababu amekuwa na historia nzuri ndani ya klabu ya Yanga akicheza akiwa kama nahodha wa timu hiyo kwa kipindi kirefu hadi ilivyofikia Juni mosi. Kulikuwa na taarifa nyingine mbalimbali ambazo zimejiri kuhusiana na Lamine Moro, na sasa Yanga imesema kwamba imemaliza na mkataba wake na wamekubaliana kwa pande zote mbili. Hivyo basi wamemtakia Lamine Moro kila laheri katika maisha yake mapya. Sasa swali kubwa ni kwamba je, Lamine Moro atabaki nchini Tanzania au atarejea Ghana au amepata dili sehemu gani? Hiyo tutakufahamisha kupitia Elikunda TV. Lakini klabu ya Yanga pia siku za hivi karibuni, ikiwa ni siku moja tu, ilitoa shukrani kwa mashabiki zake wa Yanga na wanachama wake. Anasema kuongozwa klabu ya Yanga imetoa shukrani za dhati kwa wanachama, wapenzi na mashabiki kwa ushirikiano mkubwa ambao waliotoa katika klabu hiyo ya kuisapoti timu hiyo kwa hali na mali katika msimu wa mwaka 2020 2021. Yanga pia ilijengwa, anasema kwamba imejengwa katika misingi ya umoja na mshikamano, na kwa hakika katika msimu huo wanayanga walionyesha kuwa na umoja na mshikamano wa hali ya juu katika masuala mbalimbali yaliyohusu maslahi ya klabu ya Yanga, na uongozi huo pia hauna budi kuwashukuru wanayanga wote kwa swala hilo. Lakini pia uongozi pia ulitoa shukrani kwa wadau mbalimbali wakiwemo wanaotoa huduma za hoteli, mashirika ya ndege na wanaotoa huduma za mabasi. Lakini pia ikielezea wanachama wake na mashabiki kwamba wataendeleza umoja na mshikamano na ushirikiano katika msimu mpya wa mwaka 2021 2022 ambapo pia Yanga itashiriki katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Sasa wameanza na Lamine Moro. Je, nani anayefuata? Elikunda TV itakupa taarifa mbalimbali kwa wakati wote. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.
Na mtazamaji wa Elikonda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Leo Julai 29 tunayo taarifa za kimichezo, za burudani na taarifa nyinginezo nyingi, lakini cha muhimu zaidi kwako ni kufanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na kwa wakati wote unaweza kupata taarifa zetu kwa undani zaidi. Leo tunayo taarifa kutoka kwa klabu ya Yanga ambapo inasema uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa Lamine Moro kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka miwili. Lamine Moro.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.